Bana, leo Laxy TV tumefika maeneo ya Tungi Sekondari, maeneo ya Kigamboni. Tuko hapa kufanya mahojiano na mshikaji wetu mmoja wa wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa kutoka EFM kwenye kipindi cha Game Plan. Anaitwa Alidi Chukuchuku. Tunazungumza naye, tumefanya kama surprise hivi, tumekuja maeneo ya Tungi Sekondari, anacheza mpira yuko ndani mule, ni mmoja wa watu pia ambao wana pasha pasha sana. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego nyuma kamera ni Ino Sound. Tunamshtua Alidi mpaka atoke nje tuzungumze naye. Njoo bana tuzungumze ndugu yangu. Hey. Oh. Njoo tuzungumze. Mpira upo lakini shekhe. Vitu vimo.
Kuna siku naamka vibaya mazoezini.
Vipi lakini?
Bonge moja la surprise. Ah, mwanangu fresh, karibuni. Kigamboni.
Mazoezi unaonaje?
Ah, tunapambana, unajua unaona kina Mugalu wanalipwa hela. Wapewe heshima zao bro.
Mpira kazi ngumu.
Kazi. Watu wanafanya kazi. Hapa dakika zangu 15 tusimuona na sweat. Ujue bara lake sio dogo.
Wala sawa. Tunataka tuzungumze machache kwenye masuala mazima ya sports na tetesi pia za usajili. Ni kama surprise lakini sio kesi, tuzoee, ndo mambo yetu haya.
Yes, unajua sisi wanahabari muda wote tunakuwa tuko kazini. Kwa hiyo sio surprise. Mimi kwangu I do appreciate kitendo cha kutoka town kuja Kigamboni. I do appreciate you. Karibu sana.
Asante. Tuanzie hapa. Msimu wa 21 22 umetamatika. Tumeulizia watu wengi sana mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, namna ambavyo ulivyokuwa, na kwako wewe binafsi Alidi, unauonaje msimu huu kwa namna ambavyo ulianza mpaka umetamatika?
Kwa namna ambavyo msimu umekuwepo, kila mtu ameona namna ambavyo ligi ilivyokuwa iko tough. Zile bonus za Azam, zawadi kutoka NBC zimefanya ligi kuwa tough. Unaona namna ambavyo kulikuwa kuna maeneo ambayo tayari yalikuwa yamejijenga. Kwa mfano Yanga na Simba walikuwa wana ligi yao. Pia Azam, Geita Namungo walikuwa wana ligi yao, lakini pia kule chini Mbeya Kwanza, Tanzania Prison, Biashara walikuwa na ligi yao. Wale ambao walikuwa wamefanya investment kubwa kipindi msimu unaanza ndio wale ambao wamepata faida. Tumeona Yanga investment kwenye dirisha la usajili, Yannick Bangala, Khalid Aucho, Juma Shabani. Umeona quality ya wachezaji ambao Yanga walikuwa wamewasajili. Manake Yanga tunasema walikuwa wamefanikiwa sokoni. Kabla hata ligi kuijaanza Yanga walikuwa washafanikiwa kwenye soko la usajili. Angalia ile quality imekuja imewapa ubingwa. Sio tu ubingwa, ubingwa with the unbeaten, kumaliza michezo 30 bila kufungwa. Kwangu ni zawadi kubwa kwa wananchi, manake walichokifanya Yanga ni kitu kikubwa. Michezo 30 ni mingi sana. Unahitaji wachezaji wenye energy kwa michezo yote 30, unahitaji wachezaji ambao wana determination. Of course tumeona namna ambavyo Yanga wamefanya mpaka wamefanikiwa kuwa mabingwa kwenye hilo. Niwapongeze kwanza uongozi wa Yanga kwa namna ambavyo walikuwa wameshikana tangia msimu umeanza mpaka mwisho. Inawezekana kuwa kuna quarrels ndani ya uongozi, lakini hatukuona sisi nje. Ile imekuwa faida kwao na imewanufaisha wao kuweza kuchukua taji. Lakini pia benchi zima la ufundi likiongozwa na Nabi Cedric Kaze pamoja na watu wote ambao wako kwenye benchi la ufundi. Lakini pia nitakuwa mnyimi wa pongezi kama nitashindwa kuwapongeza wachezaji. Wachezaji ndio watu ambao wamemwagika jasho kwa dakika zote 90 mara 30. Just imagine dakika 90 mara michezo 30, tafsiri yake wachezaji wamemwagika jasho la kutosha. Mwisho wa siku wamedeserve kupata ubingwa msimu huu.
Kwenye Instagram account yako kuna siku moja tuliweka bango pale. Bana, mimi mwananchi Alidi sio gaidi. Tuthibitishie hapa leo.
Though unajua football ni mchezo ambao kila mtu anapenda. It's a beautiful game, ha? Kila mtu anajua utamu wa mpira. Mimi nitakuwa na dhambi, mtu wote na kila mtu anajua kwamba mimi ni mshabiki wa Chelsea. Nitakuwa mnafiki kama hapa Tanzania nitakuwa sina timu. Ni uongo. Mimi nashabikia moja ya club kubwa, club ambayo ina mafanikio zaidi hapa Tanzania.
Yanga. To clarify.
Club ambayo ina mafanikio zaidi hapa Tanzania ndio club ambayo mimi naishabikia.
Sawa, haina shida.
Lakini pia naweza nikawa shabiki wa hiyo klabu ambayo ina mafanikio, lakini nikawa navutiwa na soka la timu nyingine. Kwa hiyo mimi ni mfuasi mkubwa wa soka la Simba. Mara zote Simba wanapocheza kipindi cha Patrick Aussems, akaja Kishingo, mwita Kishingo, Steven van der Blok, akaja Gomez, na sasa hivi wamekuja makocha wengine, lakini kuna soka walikuwa wamelitengeneza, kuna ile rhythm. Unaona namna ambavyo timu inacheza kutoka kwenye mstari wa kwanza, mstari wa pili mpaka mstari wa juu, unaona kuna movement zinafanyika. So far nimeona Yanga msimu huu akicheza kwenye that system ambayo Simba walikuwa wanacheza misimu miwili mitatu nyuma. Kwa hiyo navutiwa sana na soka la Simba namna ambavyo wanacheza.
Tuzungumze kidogo kuhusu masuala ya usajili. Bana, umekuwa mtu ambaye unatoa sana za ndani zile ambazo watu wengi ni ngumu sana kuzipata. Kwanza hizi zinatokaga wapi? Yaani wewe Alidu unazipataga wapi zile za ufukunyuku?
Of course kazi sio rahisi. Juzi kama sio wiki siku tatu nne nilikuwa nimeandika habari moja kuhusiana na club moja. Ile habari kidogo ilitaka kuniletea shida, lakini nikafanikiwa kuongea na wahusika tukaweza kuiweka sawa. Lakini kazi inayofanyika sio rahisi, tunapambana, tunatafuta source. Imekuwa ngumu pia kwa viongozi wa Tanzania kutuamini sana waandishi wa habari wa Tanzania kutupa taarifa. Sasa tunachokifanya mara nyingi huwa tunatoka, tunawatumia watu wa nje kupata taarifa za ndani. Kwa hiyo tunawatoa, tunawaunganisha na viongozi wa Bongo wanatoa taarifa, then tunapata very simple. Lakini kuna dili zingine itabidi uende kukutana na watu ambao wako kwenye mataifa mengine ili uweze kupata taarifa. Kwa mfano, nilikuwa mtu wa kwanza kuripoti juu ya issue ya Cesar Manzoki kuja Tanzania, na final kweli kuna tetesi za kuwa amejiunga moja ya klabu hapa Tanzania, na hii taarifa niliipata Uganda. Sio tu niliipata nikiwa nahangaika usiku saa ngapi, mtu anakuambia bwana nitakwambia, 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 mwisho siku ananiambia bwana kweli Simba ametuma ofa ya Manzoki, na mwisho siku kuna mchezaji anaweza kuja kucheza Tanzania, lakini sio kama moja kwa moja atakuja Tanzania. Kuna ofa nyingi amezipata, lakini namuona hata yeye matamanio yake ni kucheza Tanzania, sio tu kwa sababu ya labda ya pesa ambazo zimewekwa, namna ambavyo Watanzania tuna good hospitality. Tunajua unapozungumzia Watanzania ni watu fulani hivi so special. Kwa hiyo wachezaji wengi kutokea huu ukanda wa CECAFA huwa wanakuwa na matamanio ya kuja kucheza Tanzania, ku experience life la watu wa Tanzania. Na kweli sisi tumekuwa wakarimu. Unaweza ukacheza kwenye klabu kubwa kama Simba na Yanga mwezi mzima unaweza ukawa umekaa pasipo kulipa bili ya maji wala ya kingamuzi wala ya umeme. Wadau tu wakawa wanakuja wanakushikisha huu laki, unashangaa unalipa maji, huu laki unalipa umeme, huu laki unalipa nini. Kwa kuna utamaduni ambao washabiki wa mpira wa Tanzania wameuwekea, imekuwa kivutio sasa kwa wachezaji kutokea kwenye ukanda wa CECAFA, ukanda wa COSAFA pia wamekuwa wanatamani kuja Tanzania. Tumeona kwa mfano ukanda wa COSAFA tuna wachezaji kadhaa hapa. Tunamuona Peter Banda anatokea COSAFA, tunamuona Kangwa Blues anatokea COSAFA, lakini pia upande wa CECAFA hapa tunaona na pia kuna kanda nyingi tunaona wachezaji tofauti tofauti wanakuja kwenye ligi yetu. Tafsiri yake ligi yetu inaanza kukua taratibu taratibu. Unajua haiwezi kukua pap leo hii tukawa tunashindana na Egypt au Morocco, lakini kwa namna ambavyo process zinafanyika tunaona investment ya matajiri unafanya mpira wetu unazidi kuwa mkubwa.
Tumzungumzie Augustine Okrah, nyota ambaye anahusishwa sana kutua Simba. Kuna yule nyota kwanza amevunja mkataba Singida Big Stars, naye anahusishwa kuja Simba.
Tuanze yupi sasa kati yao?
Wote wawili wewe charaza tu yupo ambaye anafaa.
Okay. Augustine Okrah ni moja wa wachezaji ambao kwa pale Ghana wanawaona kama ni wachezaji ambao wamebarikiwa zaidi kwa namna ambavyo wanacheza mpira, ule mguu wake, namna ambavyo wanatumia. Nikiangalia nilifanikiwa kuomba mechi kadhaa za Augustine Okrah kutoka kwa waandishi kutokea Ghana wakanipatia. Unamuona Jose Luis Miquissone kwenye sura ya mtu mwingine, kwa namna ambavyo ana dribble mpira, kwa namna ambavyo anajua ku attack space. Unajua sasa ni mchezaji ambaye kama anakuja Tanzania haiwi tu faida kwa Simba ambao wanamsajili, inakuwa faida hata sisi ambao tunatamani kuona vitu vizuri kwenye ligi yetu. Tutamuona, tutaviona kutoka kwa Augustine Okrah. Ni mchezaji ambaye gifted sana, na mpaka leo nilishai kuandika issue ya Augustine Okrah kwenye akaunti zangu za Twitter pamoja na Instagram. Alikuwa anasubiria mechi ya mwisho ya MTN finali kucheza dhidi ya Heart of Oak, na ile game ilikuwa inaamua hatima yake. Kwa sababu gani? Kama klabu yake Bikum United ingeweza kushinda, labda ingepata nafasi ya kwenda kuiwakilisha Ghana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwa sababu Kwa sababu Beckham Chelsea United wametolewa kwenye mashindano, tafsiri yake sasa mchezaji anatamani kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na option ilikuwa ni kuja Tanzania, na timu gani ambayo inamhitaji? Simba. Na nasikia viongozi wa Simba walituma ofa yao, ofa inayokadiriwa kutajwa kama ni USD 120,000 hivi, kwa hiyo ina approach kama milioni 300 kasoro. Na wiki hii inaweza isiishe au wiki ijayo tukamwona Augustine Okrah Tanzania.
Na wale mambo wa Singida.
Habibu, unajua issue ya Habibu haijaja kama ajali. Simba walikuwa wanavutiwa na Habibu siku nyingi. Still wakapambana sana kumpata. Habibu alikuwa na contract na Mamelodi. Unajua Mamelodi walimsajili, na kipindi hichi ambacho alikuja Tanzania alikuwa mkataba wake ulikuwa unakwenda mwisho. Kilichotokea Simba waliogopa kuvunja mkataba na Mamelodi, walikuwa wanasubiria mkataba wake uishe. Kipindi wanasubiri mkataba uishe, kijana alikuwa anacheza Mbeya Kwanza, lakini makubaliano alikuwa akimaliza mkataba wake na Mamelodi asaini moja ya club Tanzania. Kipindi Simba wanajivutavuta, wanajishauri, Singida wakapita naye. Lakini baadaye unajua Habibu amewahi kucheza Singida ile ya nyuma ambayo ilikuwa chini ya nadhani ni Manispaa. Baadaye viongozi wakakaa chini kwa sababu mahusiano mazuri kati ya club na mchezaji yakamruhusu. Unajua wachezaji wote duniani wanacheza mpira, ndio maana leo hii Harry Kane hatumuoni kama mchezaji mkubwa kwa sababu ana taji. Ili mchezaji uitwe wewe ni mchezaji legend. Siku moja utakaa utawaambia wanao, bwana mimi ni legend kwa sababu nimeshinda UEFA, nimeshinda Europa, nimeshinda Euro na vitu vingine. Sasa Habibu yeye nani asitamani kucheza kwenye klabu ambayo inashinda mataji? Ingekuwa ni wewe ndio Habibu. Inakuja ofa ya Singida ambayo ndo still imepanda ligi kuu, alafu Simba ambao ni mara zote ni title racers. Ungeweza kuachana na ofa ya Simba? The answer is no. Kwa hiyo hata mimi ningekuwa Habibu ningeopt kwenda Simba. Kwa hiyo bado Simba hawajatangaza, lakini 100 sure Habibu Kyombo msimu ujao anaweza akacheza Simba, na wanamuona kama long term replacement ya John Bocco kwa namna ambavyo wanacheza 8 body structure, wenyewe wanamuona kama anaweza kuwa mbadala wa John Bocco baada ya kutundika Daluga.
Situation ya Kagere Mugalu, taarifa ziko kwamba jamaa wanaweza kuondoka Simba. Kwako hiyo umepata?
Kuna andika average age za wachezaji wa Simba. Ile average ilikuwa imeenda kama kwenye 29 point ngapi, kama 29.4 point ngapi, na ile 29 ilikuja kutokana na matokeo ya age ya wachezaji kama watano ambao walikuwa wako above 30. John Bocco alikuwa na 31, Pascal Wawa, Erasto Nyoni, Chris Mugalu, walikuwa wote wanaenda wako na 30 and above. Wale wakaenda ku affect direct ile average, ndio maana ikaenda kwenye 29. Simba ilikuwa lazima wa drop baadhi ya wachezaji ambao wako aged, ambao wako 30 na kuendelea. Unajua mchezaji anapofikia miaka 30 ile energy inaanza kwenda chini, sawa? Kwa hiyo lazima upunguze baadhi ya wachezaji ambao tayari umri umekwenda, kuingiza damu mpya. Kwa Kagere, for me it yes, ni mchezaji ambaye hatumdai kitu. Msimu wa kwanza mabao 22, msimu wa pili mabao 23, 22, 13 kama sikosei. Ndani ya misimu mitatu amefunga mabao takriban 60. Huyu mchezaji tunamdai nini bro? Hatuna tunachomdai, ametufanyia kila kitu. Tumeona magoli yake ya aina yote, ya kichwa, ya mguu, mguu wa kulia, mguu wa kushoto. Kuna moment, kuna kipindi Simba walikuwa wanapitia hard situation, Kagere alikuwa analyze kama shujaa anaiokoa. Tuliona kwenye mashindano ya kimataifa alikuwa anasimama anaiokoa, ili kuipisha damu mpya. Kwa mimi, kwa Kagere it's okay, anaweza akaenda wakaja watu wengine. Ndio maana unaona Simba wanahusishwa na Manzoka, wanahusishwa na Habibu, wanahusishwa na Habibu na watu wengi, kwa sababu wanataka kufanya reshuffling ya timu, watoke baadhi ya wachezaji ambao umri umekwenda, waje wachezaji wapya ambao wanaweza wakadeliver kile ambacho Simba wanakihitaji.
Vile Miquissone wanamrudisha yule.
Miquissone deal yake so far simuoni Miquissone kucheza Al Ahly msimu ujao. Kwa namna ambavyo amestruggle kwenye kipindi ambacho yuko Pitso, unajua Pitso ndo alikuwa amempendekeza kumsajili. Sasa kama kocha ambaye amempendekeza Miquissone kusajiliwa na Al Ahly, na still Miquissone akaenda kustruggle kwenye mwalimu huyo huyo, kwenye mfumo mwalimu huyo huyo, Afu anakuja mwalimu mwingine, tafsiri yake kuna uwezekano mkubwa wale wachezaji wote ambao walikuwa wamesajiliwa kwa matakwa ya mwalimu. Unajua kuna Arabic football, kuna mpira wa Kiarabu, ndio mpira ambao tunauona wanacheza Raja Casablanca, mpira ambao wanacheza Wydad Casablanca, mpira ambao wanacheza Zamalek, Pyramid na timu zote ambazo zinatokea ukanda ule wa Magharibi. Kwa Miquissone kweli ni mchezaji ambaye ni gifted, hakuna mtu ambaye ajui hilo jambo, anajua ubora wa Miquissone, lakini linapokuja swala la Arabic football, moja kwa moja linamuondoa Miquissone kwenye system. Waarabu ni watu ambao wanapenda learning football, muda wote mkimbie, muda wote mkimbie. Na ukitaka kujua kuona iko, rejea kwenye fainali ya Wydad na Ahly, rejea kwenye semifinal ya Wydad na hawa Petro de Luanda, utaona kuna vitu unaviona kabisa ni tofauti na namna ambavyo mpira unachezwa kwenye ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo kwa mimi naona Miquissone hatocheza Egypt, lakini pia nampa asilimia 70 to 60 kurejea Tanzania, kwa sababu ukiona kwenye wachezaji ambao wanahusishwa sana na Simba, huoni kama watu wengi wanamwongelea Miquissone. Though tusubirie tuone mpaka mwisho, chochote kinaweza kutokea, kwa sababu ziko deals ambazo zilifanywa hapa kwa supplies hapa Tanzania. Kwa mfano no one ambaye alikuwa anajua labda nani, labda Phil ilikuwa inajulikana atakuja Tanzania, lakini kuna wachezaji walikuja hapa kwa supplies. Kambole alikuja Yanga kwa watu kujua pia, lakini kuna deals zinakuja wenyewe mnashangaa, hey, imekuwaje, imekuwaje? Kwa hiyo kwenye football supplies package zipo. Kwa hiyo inaweza kawa Miquissone ni moja ya supplies package, ukashangaa pap hapa. Unakumbuka issue ya Mwilu last season anakuja Simba. Hakuna mtu ambaye amewahi kujua kwamba Mwilu anahusishwa na Simba. Pap photoshoot watu, yeah, Mwilu amesign Simba. Kwa hiyo tusubiri kuona. Najua Babla pamoja na viongozi wengine wa Simba, Salim Try Again wanapambana. Ni watu ambao mara nyingi huwa wanapambana hadi mwisho kuhakikisha hawashindwi, na nawaona kwenye hii issue ya Miquissone wanaweza wakapambana hadi mwisho kuhakikisha hawashindwi. So pia kwenye issue ya Babos naona pia viongozi wa Simba wana fight kumpata, na kama atafanikiwa kuja Tanzania, moja ya wachezaji ambao mi personal napenda kuwaona wanacheza Tanzania basi ni Babos. Babos ni mchezaji ambaye yuko gifted. Kwenye age ya miaka 20 anaweza kuingia kwenye kikosi cha Mwalimu Micho pale Uganda, anacheza double pivot na Khalid. Tafsiri yake ni mchezaji ambaye ni gifted. Kwa hiyo kama atakuja Tanzania, sisi tunasema tunashukuru Mungu tutakuwa tumepata kipaji kingine ambacho kitakuwa kimekuja Tanzania.
Alianza Kibu Denis Prosper kupewa mkataba, kupewa uraia wa Tanzania. Ukawa kama mwanga fulani, watu wakasema wapewe na wengine. Juzi akasika naye Morrison akitaka maoni yao kwenye hilo. Nafikiri Morrison anastahili kupewa uraia kwa taifa la Tanzania ili acheze national team ya Taifa Stars.
Ameomba uraia ili awe Mtanzania au ameomba uraia ili achezee Taifa Stars?
Ameomba uraia ili awe Mtanzania na pia apate nafasi ya kucheza Taifa Stars kwa sababu timu yake ya taifa hajawahi kuitwa.
Tuanze na kuomba uraia. Kuomba uraia si dhambi. Watu wanaomba uraia mataifa mengi tena makubwa. Leo hii tunamjua N'Golo Kante ni Mfaransa, lakini by origin anatokea Afrika, sawa? Na wachezaji wengi wakubwa kina Patrick Vieira, kina Romelu Lukaku, asili yao ni Afrika, lakini wakaenda kuomba kupewa uraia kwenye mataifa mengine na wakakubaliwa. Haitakuwa dhambi kwa Bernard Morrison kuwa Mtanzania. Hiyo sio dhambi, lakini kucheza timu ya taifa hiyo ni special case. Ili ucheze timu ya taifa, unatakiwa ujue kama unataka kucheza timu ya taifa ya Tanzania, hakikisha kwenye kipindi hicho husika unakuwa na performance juu ya Simon Msuva ambaye ndo tunamtegemea kwenye flanks ya kulia. Uwe na uwezo zaidi ya Farid Musa na wachezaji wengine ambao tunaona kama key players. Kama Morrison atakuwa na kiwango hiko kipindi hicho ambacho tayari ameshapata Tanzania na timu ya taifa inamhitaji, basi pia milango iko wazi kuchezea timu ya taifa. Lakini kwa sasa kama ameomba Tanzania, kama Mheshimiwa Rais anaweza kumpatia, basi it's better akapewa. Ni mchezaji ambaye hata kwenye timu yetu ya taifa anaweza aka-add kitu.
Tuzungumzie Azam FC kidogo. Dirisha hili la usajili, bosi wao ameingia mbele, ameingia front. Fujo unaziona za Azam FC hizi.
Balaa ni kubwa. Leo wamemtambulisha Nathaniel Chilambo, mmoja ya mafullback ambao kwa mimi msimu huu kwenye mafullback wa kulia. Nathaniel Chilambo, Love Shooting, Dickson Mwilu, Kagera Sugar.
David Kameta Duchu Geita Gold. Wachezaji kwenye upande wa kulia ukiwaondoa wale ambao walikuwa wanacheza kwenye vilabu vikubwa Giant kwa maana ya Kibwana, Juma Shabani, Shomari Kapombe. Azam Mwaikenda naye amejitahidi, lakini hao washikaji watatu Dickson Kameta pamoja na Nathel walikuwa wanacheza kwenye dunia yao. Walituonyesha namna gani fullback wa kulia anatakiwa acheze. Pale ambapo walikuwa wanahitajika kufanya overlap, mara zote tulikuwa tunawaona juu ya mstari. Mara zote ambazo walitakiwa wafanye underlap, tuliwaona wakipita kwenye vifua vya washambuliaji. Na muda wote ambao tulikuwa wanatakiwa tuwaone wanashambua na kaba, tulikuwa tunawaona kwenye mstari wa kwanza wa uzuiaji. Tafsiri yake Azam wamepata bonge la mchezaji kwa upande wa Nathaniel, lakini pia kuna jina pale kwenye peji ya Azam imepostiwa picha afu imeandikwa Mr. Hatrick. Suleiman Sopu. Ukiangalia vijana ambao wamekuwa kwenye hizi miaka 23 kushuka chini wa Tanzania, utakuwa mnafiki kama utashindwa kutaja jina la Sop kama ni moja ya wachezaji watatu au watano bora kwa hapa Tanzania. Hata ukiangalia kwenye mashindano ya under 20, under 23 ambayo tulikwenda kuchukua, nadhani Mawisha, uliona namna ambavyo alikuwa na impact, lakini pia angalia namna ambavyo amedumu kwenye mpira kwa kipindi hiki cha miaka 5, amekuwa na performance. Tangia yuko Ndanda, kuna kipindi Ndanda ilikuwa inashuka daraja, lakini ulikuwa unamuona Sop anapambana. Ameenda Coastal this season, amepambana mpaka mwisho. Angalia kwenye Azam Sports Federation Cup ameweza kufunga mabao 9, kwenye ligi amefunga mabao 6, contribution ya mabao 15 kwa msimu kwa mchezaji wa Kitanzania. Ni mchezaji mmoja tu, nadhani wachezaji wawili tu wa Kitanzania ambao wamecontribute mabao mengi kumshinda Sop. Kwenye championship Edward Songo JKT Tanzania alifunga mabao, amecontribute kwenye mabao 21. Amefunga mabao 16 kwenye mabao 17 kwenye ligi, akaenda kufunga mabao kwenye playoff na assist za kutosha, mabao 21 contribution. Yeye ndo alikuwa kinara msimu huu kwa upande wa Tanzania ukija kwenye hizi top flights kwa maana ya ligi kuu, championship. Edward Songo ndo aliongoza, lakini pia kwa ligi kuu sasa Mpole mabao 17, assist 4, contribution ya mabao 21 na yeye pia, na pia Sop mabao 16. Kwa hiyo unaona kwenye Watanzania ambao wamefunga mabao mengi Sop yupo. Tafsiri yake ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa na kizuri, na zawadi kwa Azam kwa sababu bato lake la kumtafuta sokoni lilikuwa kubwa sana. Yanga waliweka hela, Simba waliweka hela, Azam waliweka hela zaidi. Mwisho wa siku mchezaji akaopt kwenda sehemu ambapo maslahi yake yamekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye hilo Azam wamefanikiwa. Lakini pia kuja kwenye sajili za kigeni unaona kuna wa Nigeria wawili, kuna wa Ivory Coast wawili na pia kuna Nigeria mmoja ambaye kila mtu anajua uwezo wake. Kwa mpaka sasa hivi Azam kwenye transfer market this time wao ndo wametake over. Labda tusubirie Yanga waje kufanya counter attack na Simba waje kufanya counter attack, lakini mpaka sasa hivi Azam wamefanikiwa kwenye soko la usajili. Kusajili jambo moja, kwenda ku click kwenye mfumo wa mwalimu ni jambo lingine. Kwa ni muda wa mwalimu sasa kwenda kukaa kuangalia wachezaji. So far naamini mwalimu Maureen amesajili wachezaji kutokana na falsafa zake, kwa sababu amehusika moja kwa moja kwenye kutoa ripoti. Naamini Popat, Yusuf Balesa wamempa mwalimu kitu ambacho anakitaka. Kwa hiyo kwa upande huo nadhani Azam mpaka sasa hivi wanafanya vizuri.
Umemtaja George Mpole hapo. Hem, tumchagize yeye kidogo. Kwa performance yake msimu huu kubwa sana, amekuwa top scorer. Wewe unamuona na fit timu gani kati ya hizi kubwa? Tumchagulie timu moja kati ya hizi tatu.
Timu.
Amchagulie kwa maono yako, Simba, Yanga, Azam.
Namuona Simba simuoni akiperform, Yanga pia simuoni akiperform, ila Azam 100% George anakwenda kudeliver.
Azam kuna Sopu, kuna Mbombo, kuna Kola na yeye wanne.
Kwa nini Azam? Azam ndo sehemu pekee ambapo atacheza kama alivyocheza Geita with no pressure. Ata enjoy football. Lakini akija Simba, akienda Yanga, bro, pressure yako ya mtu mwingine na watu wengine inaweza kumuondoa George kwenye game. Na reference, mfano kuna striker mmoja alikuwa anaitwa Saidi Banozi. Aliuwasha sana Morogoro akiwa na Mtibwa. Aliuwasha mno hadi unamwagika. Watu wakasema bwana huyu si anatufaa mjini, wakamshusha mjini. Tunajua.
Adam Salamba, the giant one, ametoka Lipuli, moto. Yanga amekwenda Samola, anaweka vya kutosha, yani anafunga anavyojisikia. Akaja Simba, tukaona kuna listi ya wachezaji wengi wako ambao wamefanikiwa, lakini kuna listi ya wachezaji wengi wanashindwa kuendana na pressure ya hivi vilabu vikubwa, lakini Azam you can play with no pressure na ukafanikiwa. Kwa hiyo kama atakwenda Azam, kwangu itakuwa ni dili zuri kwa team, dili zuri kwa mchezaji.
Tumalize na hili kilichotokea Arusha pale kati ya msemaji wa Young Africans Haji Manara na Mheshimiwa Rais Wallace Karia. Kwako kama mwanamichezo, mdau mkubwa sana kwenye tasnia hii ya michezo, ukipewa nafasi ya kuliamua lile tunaliamuaje?
For our football, kwa mpira wetu, conflict ziko kwenye football. Sio kile kitu ambacho atakifanya rais wewe utakipenda au mtu mwingine atakipenda. Sio chochote ambacho atakifanya labda Haji Manara msemaji wa Yanga labda rais atakifurahia. Kwenye maisha conflict zipo. Kile ambacho kilitokea Arusha, mimi kwangu nakiona kama ni makosa ya pande zote mbili, kwa sababu ni aibu kumwona rais wa shirikisho anabishana na mtu, na pia ni aibu kumwona mtu mwenye nafasi ya Haji Manara kwenye klabu kubwa kama Yanga kubishana na rais pia ni mistake. As long as tumeona sasa hivi mambo yamekaa vizuri, najua kamati ya maadili itakaa kutoa maamuzi. Kile ambacho kamati ya maadili itaamua, for me kwangu itakuwa sahihi, kwa sababu sina upande ambao nimechagua.
Unapasha vipi tu
Chama hili chama letu la hapa ndo huwa nafanya mazoezi mara nyingi, linaitwa Tungi FC. Mara zote nikiwa nimetoka kwenye mishemishe zangu nikiamua sasa kuja kupunguza mafuta, kujichanganya na washikaji, ndo huwa nakuja hapa kujifurahisha kama unavyoona. Kuna vipaji vizuri, kuna wachezaji wazuri sana hapa. Nina imani siku moja kuna wachezaji wawili watatu watatokea kwenye hii club. Kwa mfano kuna wachezaji ambao wamewahi kucheza ligi kuu wanatokea huku asili yao. Kwa mfano mtu kama Ahmad Kadedi kutokea Mbeya Kwanza, asili yake ni haya maeneo, amecheza mpira kwenye hivi viwanja na tumemwona ligi kuu. Kwa hiyo usishangae siku moja kuona mchezaji yoyote kutokea kwenye hii klabu ya Tungi FC akacheza ligi kuu. Nina imani mwalimu wetu anatufundisha, Mwalimu Carlos. Programu zimekuwa, kuna program ambazo zimeenda shule. Mara nyingi huwa tunafanya program ambazo zimeenda shule. Na kama nilivyokuambia, imani yangu kubwa kuna wachezaji wawili watatu nitawasimamia mimi binafsi kuhakikisha wanatoka huku na kwenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo kwenye hilo ndio sina mashaka kabisa.
Bwana wakala tukwenda tukupeleka wewe Premier akacheze, utaweza?
Mimi sasa hivi kucheza mpira, ila bwana, ngoja nikwambie, mimi mpira nimewahi kumwaga.
Namba ngapi kwanza?
Mimi namba 10. Yani kama una mdau wowote ambaye amesoma Tambaza miaka ya 2013 hadi 2015, kama una mtu wote ambaye amesoma Benjamin Mkapa kuanzia 2009 hadi 2012, amuulize, nilikuwa napewaga yale majina kipindi niko Benja, walikuwa wananiita Super Mario Balotelli. Nilikuwa mtukutu na akili darasani afu nafunga. Unajua mtukutu darasani na akili afu nafunga uwanjani. Nikienda Tambaza nikiwa darasa langu la G, nilikuwa kiongozi wa michezo. Na umwaga afu nafunga. Kwa hiyo boli nimelipiga, lakini sasa hivi kitambi nini mambo yanakataa. Kila nikijaribu hapa vitu vinakataa kabisa.
Bwana Alidi, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Karibu sana Kigamboni.
Asante. Huyo ni Alidi Chukuchuku, mchambuzi kutoka EFM kwenye Game Plan. Tumezungumza naye mengi sana kwenye kile ambacho amechagiza kwa namna moja ama nyingine. Umeenjoy sana transfer za usajili, mwamba anazitoaga sana sana sana. Story tumepiga naye nyingi, tumemaliza. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha ni Diego, nyuma kamera ni Inos Town. Laxy TV, subscribe.
Majirani!